Hujambo na karibu. Wajumbe wa chama cha ODM katika bunge la kaunti ya Nairobi wamempa onyo kali Gavana Sakaja wakimtaka awajibike kikamilifu katika usimamizi wa kaunti au atakabiliwa na mchakato wa kutimuliwa. Onyo hilo lililotolewa katika mkutano wa ndani ulioandaliwa na uongozi wa juu wa ODM kwa kushirikiana na viongozi wa kisiasa wa pande zote za serikali.
Kwa kauli moja tumekubaliana kwamba hiyo impending impeachment iahirishwe na itolewe, na sasa tumekubaliana gavana aendelee na kazi.
Mkutano huo ambao ulishirikisha pia maafisa wakuu wa UDA na viongozi wa ngazi ya kitaifa ulilenga kusuluhisha mvutano ulioibuka kati ya Gavana Sakaja na wajumbe wa wadi kuhusu madai ya ukosefu wa ushirikiano, matumizi mabaya ya rasilimali, kushindwa kutekeleza miradi ya maendeleo na dosari katika utoaji wa huduma kwa wakazi wa Nairobi. Wajumbe hao walieleza kuwa iwapo hali haitarekebishwa haraka, hawatasita kuanzisha rasmi hoja ya kumwondoa gavana mamlakani. Hata hivyo, viongozi wakuu wa kisiasa akiwemo Rais William Ruto na mwenzake Raila Odinga waliingilia kati kwa haraka ili kuzuia mchakato huo wa kumwondoa gavana kwa hofu kwamba iwapo uchaguzi mdogo utafanyika, kuna uwezekano mkubwa kuwa upinzani utapata ushindi na kuchukua uongozi wa jiji, jambo ambalo litakuwa pigo kwa serikali ya kitaifa. Viongozi hao walisisitiza umuhimu wa kuwepo kwa maelewano ya kisiasa na ushirikiano kati ya bunge la kaunti na serikali ya kaunti ili kuhakikisha kuwa huduma kwa wananchi hazitatatizwa. Katika makubaliano ya muda, Gavana Sakaja amepewa kipindi cha takriban wiki 4 hadi 6 kurekebisha hali na kuimarisha uhusiano wake na wawakilishi wadi pamoja na kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo, utoaji wa basari, huduma za afya, maji na usafi zitapewa kipaumbele. Hatua hii imeonekana kama njia ya mwisho ya kumwokoa kisiasa, huku wakazi wa Nairobi wakisubiri kuona ikiwa atatimiza ahadi zake au kama mchakato wa kutimuliwa utarejelewa tena. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Daniel Jonathan almaarufu JD.